Taarifa ambayo sio nzuri kule nchini Afrika Kusini, tunaambiwa kwamba mwanasoka wa Afrika Kusini ambaye anachezea katika klabu ya Kaizer Chiefs ameuawa kwa kupigwa risasi katika mji wa Johannesburg pale Afrika Kusini. Mwanasoka huyo wa Afrika Kusini anafahamika kwa jina la Luke Feruze ameuawa kwa kupigwa risasi katika utekaji nyara wa gari, timu yake imesema. Ufuatiliaji huo ulifanyika katika kituo cha mafuta usiku wa kuamkia leo hii hapa katika kitongoji cha Johannesburg, Florida kule. Kijana huyo mwenye umri mdogo sana, mwenye umri wa miaka 24 tu, alikuwa akisubiri kuhudumiwa alipofikiwa na watu wasiojulikana wenye silaha ambao walimwamuru ashuke kwenye gari lake. Mmoja wa washtukiwa alikimbia katika eneo la tukio na gari ya Feruzi baada ya kumpiga risasi, yani gari yake hiyo ambayo alikuwa anaiendesha. Washtukiwa walimnyoshia bunduki na kumtoa nje ya gari lake kisha wakampiga risasi moja kwenye sehemu ya juu ya mwili wake. Msemaji wa polisi katika maeneo hayo, Kanali Mavela, ameambia vyombo vya habari vya ndani. Anasema timu yake Kaizer Chiefs inasema kifo hicho kilikuwa cha kusikitisha sana. Amesema polisi wanashughulikia suala hilo na taarifa zaidi zitawakilishwa kwa wakati utakaofaa. Beki huyo alijiunga na Kaizer Chiefs mwaka jana, hapo awali akichezea Super Sport United. Katika tovuti yake ya Kaizer Chiefs imeeleza mchezaji huyo kama beki wa kiwango cha juu kabisa na uwezo mkubwa wa kiufundi. Alianza kazi yake mnamo 2013 katika chuo cha ubunifu Cape Town, kulingana na vyombo vya habari vya ndani mashariki. Nakwambia mashabiki wa soka wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuomboleza kifo hicho cha huyu hapa kijana mdogo kabisa, mpenzi mtazamaji, ambaye ni gari tu ndio imemsababisha kupatwa kwa mauti yake pale Afrika Kusini.